Tumsifu Yesu Kristu. Mpendwa mfuatiliaji wetu wa Radio Maria Tanzania. Leo tunasikia katika somo la Injili juu ya habari ya Yesu kuwa katika nyumba ya Lazaro, Marta na Maria. Mpendwa mfuatiliaji wa Radio Maria Tanzania, nilipata nafasi ya kufika katika parokia fulani, na katika parokia ile nilikutana na paroko, na paroko yule alinisimulia juu ya habari ya kifo cha mzee mmoja. Nasema mzee huyu alimshangaza, maana alipokwenda katika kumhudumia akiwa katika hali ya mahututi kitandani, alimwambia kwamba mimi nipo tayari kukikabili kifo. Na alipokuwa akimhudumia mzee huyu, badala ya kuonesha uso wenye uchungu na maumivu makali, paroko alishuhudia namna fulani ya tabasamu usoni mwa huyu mzee. Kwa hivyo paroko akawa na hamu ya kuendelea kufuatilia hali na maendeleo ya mzee mgonjwa. Alisema kwamba alishtushwa alivyoambiwa kwamba kila mara mzee huyu alikuwa anawaalika watu wa familia yake, na alikuwa anawaalika wale waliokwenda kumtembelea na kumsalimu akiwa mgonjwa kitandani wasali rozari ya huruma ya Mungu. Na kwa kusali huko rozari ya huruma ya Mungu aliwahimiza watu wapende pia kusali rozari ya huruma ya Mungu hata wasipokuwa pamoja naye pale kitandani. Na daima yeye alikutwa ameshika rozari na alisali rozari nyingine, lakini hasa alipenda kusali rozari ya huruma ya Mungu. Niliposikia taarifa hii, mimi moja kwa moja nilipata faraja katika nafsi yangu, kwa maana kwamba mzee huyu ametekeleza ipasavyo agizo la Kristu Bwana wetu katika mafundisho ya huruma ya Mungu, kwamba yule anayesali huruma ya Mungu kiaminifu, saa ya kufa kwake, wakati wa hukumu, Kristo wa huruma atakuwa mtetezi wake. Nilifananisha namna hii ya mzee huyu, jinsi alivyowakaribisha watu wengi kumsogelea Kristu na kutimiza maagizo ya Kristu, kama yule Lazaro mkimya pale Betania. Lazaro ambaye alipokea nguvu ya neema ya Mungu ya ufufuko na aliwavuta watu wengi kwenda kumshangaa, kwenda kumwangalia Lazaro. Pendwa ndugu yangu, katika sehemu hii ya maandiko matakatifu ambayo leo ni tafakari hasa katika somo la Injili, twaoneshwa pia Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti ambaye anachukizwa na kitendo kile cha matendo ya huruma ambayo anafanyiwa Yesu pale nyumbani kwa kina Lazaro. Yuda Iskarioti natukumbusha sisi tulio wa dhambi na wengine wengi walio wa dhambi katika dunia hii, ambayo fumbo la huruma ya Mungu inatualika kama kanisa, inatualika kama marafiki wa Kristo, inatualika wote kusali na kuwaombea hawa wa dhambi ili waweze kuachana na makandokando yao na baadaye kuwa kweli ndani ya Kristo pamoja na Kristo kwa uhakika. Lakini tutambue thamani kuu ya Kristo mwenye huruma. Yesu nakutumainia.